Ndugu mtazamaji,
My beloved viewer,
ninapenda niseme hivi, saa imefika ya mbinguni duniani.
I would like to say this. The hour has come for heaven on earth.
Mungu anataka kusema vitu vitakavyokusaidia wewe.
God wants to speak things that are going to help you.
Nilisema nilikutana na adui anayeitwa Shetani, wengine wanamuita Lucifer.
I said I met with the enemy who is called Lucifer.
Pose yake na namna ya mkao wake ni tofauti na wengi wanavyojua, lakini maneno mazito ambayo niliyasikia na ambayo Mungu amenifunulia niyaseme ni amri 10 alizoamuru maagent wake na kila mawakala kila sehemu, jinsi ambavyo watafanya kazi kuharibu makanisa na kuiharibu kazi ya Mungu.
His pose and his appearance is different from the way many knows. But the heavy words that I heard and that the Lord has revealed me to speak to you are the 10 Commandments that he has commanded his agents everywhere to do his work, to destroy churches and to destroy the work of God.
Ninataka nikwambie yeyote yule unayenisikiliza mahali popote, ni muhimu ukajua huu ni wakati wa kizazi kilichotumwa, apostolic generation, kizazi cha kitume kilichotumwa.
I want to tell you, anyone who is listening to me, wherever you are, it is very important for you to know that this is the time for the generation that has been sent, the apostolic generation. The apostolic generation that has been sent.
Mungu anafanya kazi kila mahali kuwatuma watu wake, si tu kuwepo, lakini kufanya kusudi ndani ya uwepo wao, uwepo wao maofisini, uwepo wao makanisani, uwepo wao masokoni, uwepo wao mashuleni.
God is working everywhere to send his people, not just being there, but to do the purpose of God wherever they are, in the churches, in the offices, in the markets, in the schools.
Bwana anatuma kundi lake.
God is sending his group.
Tulikuwa tumeona sheria ya kwanza na amri ya kwanza iliyokuwa imehusisha shetani kutoa agizo la watu kuweza kuwa katika hali ya kutofunga na kuomba.
We had seen that the first law and the commandment that was concerned with the devil giving an order for people to
Na tukaona hatua ya pili, shetani aliagiza watu wasisome neno.
not to fast and pray. And we saw the second commandment. The devil commanded, ordered people not to read the word of God.
Lakini sasa tunaona hatua ya tatu katika mfululizo huu wa mafunuo yasiyo ya kawaida.
Now we are seeing the third level in this series of great revelation.
Shetani aliagiza kila eneo linalowakusanya watu
The devil also ordered that every place that gathers people from the church
kuanzia kanisa liwe eneo la biashara, biashara ya roho za watu.
to be a place of business. The business of people's spirits, the business of thugs,
Kifupi inaitwa biashara ya wanyang'anyi. Yes, biashara ya wanyang'anyi.
the business of thugs.
Kwa kuna kitu shetani anakifanya.
So there is something that the devil is doing.
Nisikilize, Biblia inasema katika Luka 19,
Listen to me. The Bible says in the book of Luke chapter 19, the Bible says this in
Biblia inasema hivi katika mstari wa 45, akaingia hekaluni
19 verse 45,
akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara.
and he entered into the temple and started removing those who were doing business.
49, akiwaambia imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
49, and was telling them, it is written, my house shall be a house of prayer, but you have made it a house of thugs.
Sasa nisikilize, wengi hawajui
Many do not know
nini kinachoendelea
what is going on.
unapoingia mahali popote,
When you are entering anywhere,
iwe ni kanisani.
whether it is in the church,
Mfano nianzie kanisani.
let me start with the church.
Biashara ni mabadilishano.
The business is the exchange.
Kuna kitu shetani
There's something that the devil is doing
anakiondoa ndani ya kanisa,
and is removing from the church and is putting his thing in the church
anakiweka cha kwake na anauza kwa namna ya roho.
and is selling in the spiritual realm.
Biashara za ulimwengu wa roho
These are the businesses in the spiritual realm.
zinafanyika kwa namna ambayo
And these businesses are done in a way that
unashawishiwa na principalities, mamlaka, yani falme.
you are persuaded by principalities and powers.
Kwa ni namna ambayo
So it is a way that
watu wanaanza kushawishiwa.
people start being persuaded.
Kwa mfano, akiona nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa,
If they see the power of the Holy Spirit in the church,
anaanza kuwashawishi watu
he starts convincing people
kwamba wale wanaokuwa moto
that those who are being fiery are proud.
wana kiburi. Kwa anaushawishi hata uongozi, ni mchungaji au ni mzee wa kanisa,
So he even convinced the leadership, whether it's the pastor or the church elder, to announce that the prayers that does not follow the instructions should not be done.
kusema maombi yasiyo na utaratibu yasifanyike, ushuhudiaji usio na utaratibu usifanyike,
The witnessing that does not follow order should not be done.
chochote kitakacholeta moto
Anything that will bring fire,
anashawishi kisizuiwe.
he convinces for it to be stopped.
Hiyo ni biashara.
That's a business.
Anaiba ule moral, anaiba ule msukumo.
He steals the morale.
Ule msukumo wa watu kuinukia mambo yanayozalisha moto ndani ya kanisa.
He steals the morale for people to do things that will bring forth fire in the church.
Kwa unaona kanisa liko vizuri, lakini ghafla anashawishi viongozi wa kiroho
So you see the church is good. But suddenly he persuades the spiritual leaders to accept the clothing of the harlots so as to attract those who are outside.
wakubali mavazi ya kikahaba ili kuwavuta wengine walio nje. Kwa anafanya biashara, ile roho ya kuzimu iliyo mtaani anaileta kanisani kwa njia ya ushawishi.
So he's doing business. That spirit of hell that is in the street, he brings it in the church through convincing.
Hiyo ndiyo biashara aliyoikemea Yesu.
That is the business that Jesus rebuked.
Ni biashara ya unyang'anyi.
Is the business of thugs.
Inanyang'anya utu wa Kristo, inanyang'anya utakatifu,
It takes away the heart of Christ, it takes away holiness, it takes away Christianity.
inanyang'anya maadili ya Kristo, inanyang'anya lengo la kuwepo kanisani.
It takes away the purpose of being in church.
Ndiyo maana utaona
That is why you're going to see
kama mtu anashawishika
if somebody is being convinced to fight another man of God after hearing him that he has done this and that, the devil convinces this one.
kugombana na mtumishi mwenzake baada ya kumsikia amefanya hiki na hiki, shetani anamshawishi badala ya kugombana na ufalme wa giza.
Instead of fighting the dark kingdom, he has convinced many men of God today
Amewashawishi watumishi wengi leo kuanza kugombana wao wenyewe.
to start fighting on their own, fighting themselves.
Huwezi kukuta wanakemea uganga,
You cannot find them rebuking witchcraft,
lakini watakemea, watashambuliana wao, watasema manabii wapo,
but they will attack one another. They will say prophets are not here.
watasema mimi ni mtakatifu, kanisa langu ndio lenyewe.
They will say, I am holy and my church is the best.
Unaona kinachoendelea hata katika nchi yetu,
You see even what is going on in our nation.
watu wanapambana kuonyesha kila mtu ni bora badala ya kuonyesha Yesu ni bora.
People are fighting to show that they are better instead of showing that Jesus is the best.
Hiyo ni biashara ya kupeana utukufu wao badala ya kumpa Mungu.
That is the business of taking the glory instead of giving the glory to God.
Biashara ya kuzimu.
The business of the dark kingdom.
Kwa aliamuru kuwe na biashara ndani ya kanisa, na
So he commanded that there should be business in the church. And when he sees
anapoona watu wenye fedha wanaingia makanisani, anashawishi viongozi wa kiroho
people who are wealthy entering the churches, he convinces the spiritual leaders to allow sin to be done so that people with money
waruhusu dhambi ili wale watu wenye fedha wapate nafasi ya kusaidia kanisa, hata kama wanasaidia na sadaka yenye dhambi.
can get a chance to help the church, even if they are helping with this, with the offering that comes from sinning.
Hiyo ni biashara. Umeona kanisa leo kama ambavyo uliona
You have seen the church today, just like you had seen
wengine walioimba
others who sang,
na wasanii wetu wakubwa sana, kama walivyoimba na yule Simba wakati marehemu amefariki.
and our great artists, just like they sang with the lion, when they
Waliungana wasanii wanaoihudumia madhabahu takatifu na wanaoihudumia disco, waliungana pamoja,
connected the artists who minister to the whole altar and those who are not ministering to the altar, they joined hands together to sing a song, meaning that Jesus has connection with Belial, Jesus has connection with all kinds of things.
wakaungana kuimba wimbo wakimaanisha Yesu ana uhusiano na Beliali, Yesu ana uhusiano na Makata. Hiyo ndiyo biashara anayotaka.
That is the business that Paul denied this business.
Paulo aliikataa hiyo biashara. Matendo 16, yule kijakazi mwenye pepo wa uaguzi alisema hawa ni watumishi wa Mungu wenye kuwahubiria habari njema.
In Acts 16, that worker who had the demon of said that these are true men of God who are preaching the good news.
Akasema hivyo siku nyingi.
And he said that for many days.
Paulo aliikataa ile biashara kwamba hata unisifie hatutasimama pamoja, mimi ni nuru, wewe ni giza.
Paul denied that business. He said, even if you praise me, I will not stand together with you. I am the light and you are darkness.
Leo watumishi wa Mungu wapo tayari kwa ajili ya fedha.
Today, men of God are ready because of money.
Huyu ni mwinjili wa injili, ni gospel singer, huyu ni msanii wa injili, na huyu ni msanii wa disco na ukahaba.
This is a gospel artist and this is a secular artist.
Wanasimama pamoja eti kuonyesha ushirikiano kati ya giza na nuru.
They stand together to show unity between the darkness and the light.
Shetani ni mjanja, ameiba hivyo hivyo kwamba tushirikiane, hata kuvaa kama mataifa wanavyovaa wanapoperform muziki.
The devil is clever. He has stolen the same way that we should be in unity, even wearing like the nations wear when they are performing us.
Leo unaona wasanii wetu wanavaa kama mataifa, watatikisa makalio yao, wanatikisa viungo vyao.
Today you see our gospel artists, they wear just like the secular artists.
Hivyo hivyo amewauzia urembo wa dunia, amewauzia kanisani, akijua hakuna mbingu hapo.
They shake their... He has sold the darkness of the world to the church, knowing that there is no heaven there.
Ni muhimu sana ukajua hiyo ni biashara ya kuzimu.
Very important for you to know that that is The business of the dark kingdom.
Hiyo ni amri ya tatu, kwamba kila eneo la kanisa na kila kusanyiko liwepo na biashara.
That is the third commandment, that in every gathering there should be a business.
Kwa anakusanya maajenti na anaweka nguvu za giza zilizo katika level ya falme zije na mamlaka, zije na wakuu wa giza, zije na majeshi ya pepo baya.
So he gathers the agents and he puts in them the powers of darkness that is in the level of kingdom to come with authority, to come with the dark rulers, to come with the army of the demons, to gather together, one one in their levels, and start revealing the dark kingdom.
Wanakusanyika pamoja, mmoja mmoja kwa level yake, anaanza kufunua. Mfalme wa giza, yeye kazi yake ni kushawishi, analeta ushawishi wa mambo yaliyotakiwa yasiwepo yaweze kufanyika, akionyesha ulazima, anashawishi.
The king of the dark kingdom, his work is to persuade and convince of the things that were not supposed to be there, to be there and to be done, showing that it's a must. And he convinced people.
Ni muhimu sana ukajua, kama alivyowashawishi manabii wengi ya kwamba kwa ajili ya ukosefu wa fedha, anawashawishi ya kwamba mtu huyu nitamponya kwa kiasi fulani cha fedha, akijua maandiko yanasema toeni bure mmepata bure, kama mlivyopata bure toeni bure.
It's very important for you to know. Just like he convinced many prophets that because of lacking money, he convinces them that this one I will heal for a certain amount of money, knowing that the scripture says, give free because you received freely.
Kwa anashawishi ile nguvu na anawashawishi kwamba kwa sababu fedha inahitajika, lazima mfanye injili, kila huduma itolewe kifedha, akijua kabisa
So he is persuading that power, convincing them that because money is needed, they should do the gospel. In every ministry should be done
wanahitaji fedha. Kwa ni rahisi wao kushawishika kuingia katika ufalme wa giza kwa njia ya kutamani fedha.
knowing that they need money. So it is easy for them to be convinced to enter into a kingdom of darkness by that desire of money.
Wanapowahudumia watu
When they are ministering to people,
wanahudumia fedha, hawahudumii watu kwa ajili ya Mungu, wanahudumia watu kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya matumbo yao.
they are ministering to money. They don't minister to people because of God. They minister to people because of money, because of their stomachs.
Nisikilize, na inaanza taratibu.
Listen to me. I start slowly.
Kwa anaweka ugumu katika huduma kifedha, alafu anaruhusu yule mfalme wa giza watu waje kanisani.
So he puts difficulties in ministries, and then he allows the king of the dark kingdom, makes people to come to church, and he starts saying, if you don't take money this way, they cannot give.
Wakija anaanza kusema usipochukua fedha namna hii hawawezi kutoa. Kwa unakuta watu katika hali ya kawaida hawatoi kuisupport huduma.
So you find people in the normal way, they don't give to support the work of God.
Shetani anawaruhusu watoe wanapoambiwa kutoa kwa namna ambayo Mungu haitaki.
The devil allows them to give when they are told to give in a way that God does not want.
Kwa unakuta hapo amewauzia kanisa roho ya kuipenda dunia, roho ya kupenda fedha inauzwa ndani ya watumishi, inasagaa kutoka madhabahuni mpaka kwa washirika.
So you find there, he has sold to them, the sold to the church, the spirit of loving the world, the spirit of loving money is being spread from the altar to the church members.
Leo hii mtu hawezi kutoa milioni 1 kumshukuru Mungu
Today, a person cannot give 1 million to thank God because of healing that he has received.
kwa ajili ya uponyaji anayoponywa, lakini anaweza kutoa milioni 1 anapoambiwa na nabii wa uongo kwamba toa milioni 1 utaponywa kansa hii.
But he can give 1 million when he's told by a false prophet, give 1 million, you're going to be healed from cancer.
Biashara hiyo ipo kanisani, inasagaa kote, na ile maana ya msalaba inakosekana.
That business is in the church and is spreading everywhere. And the meaning of the cross
Ni kama damu ya Yesu inauzwa, ni kama upako unauzwa.
is like the blood of Jesus being sold. It's like the anointing is being sold.
Biashara ya shetani.
The business of the devil.
Haleluya. Ni muhimu sana ukajua.
Hallelujah. It's important for you to know.
Sasa ukielewa mfalme wa giza, huyu mfalme wa giza
Now, when you understand principality, this principality
anahusika na kushawishi mambo ya giza kuingia ndani ya watakatifu
is concerned by convincing the things of the dark kingdom to enter into the saints in a way that
kwa namna ambayo yatageuza mfumo.
they will change the system.
Kwa yeye analeta ushawishi ili kugeuza mfumo.
So he brings the convincing power to change the system.
Maandiko yanasema katika Mithali 1:9, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
The scripture says in Proverbs chapter 1 and verse 9, my son, when the sinners persuade you, do not accept.
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi
My son, when the sinners convinces you, do not accept.
wewe usikubali. Wewe usikubali.
Do not accept.
Wewe usikubali.
Do not accept.
Wewe usikubali.
Do not accept.
Roho ya ushawishi inahusika na falme, kama alivyosema Paulo katika ile Waefeso 6 kwamba hatugombani katika mwili na damu na nyama, bali katika falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo baya katika ulimwengu leo.
The spirit of convincing is concerned with kingdom. Just like Paul said in the book of Ephesians chapter 6, that we are not fighting by flesh and blood, but in kingdoms and authorities and the rulers of the dark kingdom and the armies of the demons in the spiritual realm.
Sasa nisikilize.
Now listen to me.
Kwa kazi ya kwanza huyu ni kuwashawishi watu.
So the first work of this is to convince people.
Anajua kabisa kwamba utakatifu unahitajika ndani ya kanisa.
He knows completely that holiness is needed in the church, and he starts convincing people, if he's a prophet or a pastor, to To fornicate, to be a liar,
Anaanza kushawishi kama ni nabii au ni mchungaji aingie kwenye uzinzi, aingie kwenye uongo kwa ajili ya mazingira aliyo nayo,
because of the environment he is in,
ili kile anachokifanya kiwe tofauti na alivyotumwa, tofauti kabisa.
so that whatever he does should be different from the way he has been sent.
Mahali utakapotakiwa uone nuru kanisani, shetani kupitia biashara yake anataka uone giza,
Different completely. Where you're supposed to see light in the church, the devil through his business, he wants you to see darkness.
ili watu wanaoletwa kutoka kwenye dhambi wafanye dhambi zaidi kanisani.
So that people who are brought from the sin should sin more when they are in the church.
Ni muhimu sana ukajua hii biashara inafanyika
Very important for you to know. This business is being done.
ni kitu alichoagiza shetani kifanywe na falme na mamlaka zake.
This is something that the devil commanded to be done by kings and rulers of his kingdom.
Kwa huyo mfalme wa giza
So this principality, he convinces.
anashawishi, kazi yake ni kushawishi.
His work is to convince.
Akishashawishi, kama amemshawishi mchungaji au nabii kuanguka kwenye uzinzi,
After convincing, if he has convinced a pastor or a prophet to fall into sin, to fornicate, he knows that he has already put
anajua ameshaweka mlango wa mamlaka ya giza,
a doorway of the dark authority,
o powers, mlango wa mamlaka ya giza
the authority of the powers to come.
kuja. Kwa mamlaka wanakuja, sio kushawishi tena, wanakuja kuweka addiction, yani mtu kuzoea alichoshawishiwa na adui kukifanya.
So the powers come, not to convince again. They come to put an addiction. Someone to get used to what the devil convinced him to do.
Kwa kama alianguka kwenye uzinzi,
So if he fell into fornication, he repents and he finds himself
anatubu, anajikuta tena kuna nguvu inakuja kumfanya asiache kufanya alichokitubia.
that there is a power that comes again to make him not to stop doing what he repented for.
Anakuwa mtu wa kulia.
So he becomes a person to cry always.
Hapo inahitajika nguvu ya ziada, na ndio lengo letu kukuambia kwamba Mungu anamwaga roho ya uamsho ya kuwatoa watu kwa nguvu kwenye vifungo ambavyo kanisa limeanguka katika apostasy, katika ukengeufu.
There is needed extra power. And this is our purpose to tell you that God is pouring the spirit of revival to take out people out from the bounds that the church has fallen into. In apostasy.
Ni muhimu sana ukajua kwa mfalme wa giza anashawishi, mamlaka ya giza inaleta addiction, kuzoea kile ulichoshawishiwa.
It's important for you to know. So,
Ni muhimu sana ukaelewa.
it's very important for you to know.
Baada ya hapo, kama mtu ameshawishiwa kuzini,
After that, if you are convinced to fornicate, you are given authority.
anapewa mamlaka pepo aliye sehemu ya mamlaka, powers, wanaitwa powers ulimwengu wa roho.
You are given powers.
Hiyo ni daraja la pili kutoka wafalme, wapo mamlaka.
This is the second reach, the second level.
Hao mamlaka lengo lao ni addiction,
And these powers, their purpose is addiction.
kufanya uzoee ulichoshawishiwa. Ni muhimu sana nisikilize, very important ukajua hayo.
To make you get used to what you have been convinced to do.
Sasa
Now,
wakisha kufanya umezoea,
after making you being addicted,
wanamleta ngazi ya tatu,
they bring you to the third level.
anaitwa
And this, for the third level is called
mkuu wa giza ile.
the ruler of darkness.
Mkuu wa giza
And the ruler of darkness
anahusika na ruling, anahusika na kuregulate, anahusika na principles, anahusika na sheria na kanuni.
is concerned with ruling and regulation of principles.
Kwa hiyo analeta sheria
So he brings forth the laws that
kwamba kila atakayekuwa
whoever
anainuka lazima aangushwe.
rises should be fallen, whether it's a pastor or a prophet, must enter into a certain life.
Huyo ni nabii au ni mchungaji, lazima aangushwe, lazima aishie maisha hayo. Kwa maana hiyo sasa yule akianguka mmoja kanisani,
That means now after that one has fallen in the church,
analeta uhalali wa sheria ya kuanguka wengine.
he brings the law of making others fall.
So huyo anafanya kazi kwa njia ya sheria,
So this works through laws, and it is getting used and become normal.
inazoeleka, inakuwa kama kawaida. Hata mtu akisikia oh umeanguka, hiyo ni kawaida,
And even if people hear that this one has fallen into sin, they feel it's normal, it's not concerned with God.
hashtuki ya kwamba ni kama ni kitu kinachomhusu Mungu. Wengine wanasema na wewe itakuwa hivyo.
Others tell others, even you, it will be the same.
Wanahalalisha ni kama kitu ambacho sasa kila mmoja anaweza wa kukipata, wa kukiishi, wa kukifanya.
So they legalize it that anyone can go through it and live it and do it.
Kwa inakuwa sheria.
So it becomes a law.
Baada ya hiyo daraja la tatu inakuja daraja la nne la mwisho.
After that third level comes to the fourth level.
Hilo daraja linaleta sasa
That level brings forth
ni jeshi la kuzimu.
an army of wicked spirits.
Yes, jeshi la kuzimu.
Wicked spirits.
Jeshi la kuzimu linakuja sasa,
The wicked spirits comes now
kwa kuwa sheria imepita.
because the law has been passed.
Ile sheria inaleta uhalali wa kuharibu yule aliyezini.
Now that law brings legalization to destroy the one who has fornicated.
Sasa anakuwa katika hali
Now he becomes in a situation whereby
ya kuletewa mabaya,
of evil being brought to him,
kwa sababu sheria inafanya mashtaka yawe na uhalali,
because the law makes the persecution have
legalize,
legal right
kuleta hukumu na adhabu.
to bring judgment and punishment.
Yes, kuleta hukumu na adhabu.
To bring judgment and punishment.
Kwa hawa majeshi ya pepo wabaya
So these wicked spirits,
wanaleta hukumu na adhabu.
they bring judgment and punishment.
Hapo wanaweza wakaamua yoyote kile, chochote kile, aidha ni ugonjwa wakamletea yule aliyezini, aidha ni kuivunja ndoa yake, aidha ni kuitawanya huduma yake,
Now they can decide anything to bring to the one who has fornicated or has fallen into sin, whether it is sickness, whether it is breaking his marriage, whether it is scattering his ministry,
aidha ni kuwafanya wengine walichafue jina la Mungu kwa sababu ya kile alichokifanya.
whether it is making others to insult the name of God because of what he did.
So linakuwa jeshi linaleta mabaya ya aina nyingi kwa wakati mmoja.
So these wicked spirits bring evil things at one time.
Kwa wakati mmoja. Yeah, kwa wakati mmoja linaleta mabaya haya, mabaya haya yanakuja kama mafuriko ya uovu.
They bring evil things at one time. They come like floods of evil.
Tunapoendelea,
As we are proceeding,
kwa unatakiwa uwe makini.
so you're supposed to be very careful.
Upo chuoni, upo campus.
You are in the campus.
Unapoingia wewe unajua umeenda kusoma, lakini kumbe umeingia eneo la biashara.
When you're entering, you know that you have gone there to study. You don't know you have entered an area of trade.
Zipo roho zinazotawala maeneo yale,
There are spirits that rule those areas.
kuanzia falme, mamlaka,
From the principalities, the powers,
mpaka wakuu wa giza ile,
the rulers of the dark kingdom,
mpaka majeshi ya pepo wabaya yanaanza kufanya kazi kwa level zao.
and the wicked spirits. They start working according to their levels.
Kwa sababu ya lenki zao, hivyo wanaanza kufanya kazi
Because of their rank, they start working
kwa kila madaraja walio nayo ulimwengu leo.
according to the levels they have in the spiritual realm.
Kwa maana hiyo, unaingia sokoni kuuza, ulikuwa unahudhuria ibada vizuri, lakini kuna principality, kuna mfalme wa giza pale
So in that case, you enter into the market to sell. You are going to church properly, but there is a there is a principality there who convinces you
anakushawishi kuanza kupenda fedha kiasi kwamba wakati unataka uinuke kwenda ibadani ndio analeta wateja wengi, ili ushawishike kudhurumu muda wa Mungu wa kuabudu
to start loving money to an extent that when you want to rise up and go to church, that is when he brings so many customers so that you will be persuaded not to go to worship.
kwa kusema sasa sijauza vizuri, afadhali niuze hata muda wa ibada.
And you say, I've not worked properly today. Let me sell even this time of going to the church.
Kwa huyo ni mfalme wa giza.
So that is the principality.
Na utajifariji ni mara moja tu, hii ni Jumapili hii tu, ni Alhamisi hii tu, nitafanya hivyo, siku nyingine sitafanya.
And you will comfort yourself, oh, it is just today. Only this Sunday, only this Thursday. I will do this only this week. Other days I will not do.
Akishakupata amemaliza kazi, amekuwekea mbegu ya uasi.
After he has gotten you, he has finished his work. He has put into you the seed of rebellion.
Anakuja wa pili, kama nilivyosema, ana hicho mamlaka.
And comes the second, like I said. He is called powers.
Yeye kazi yake ni kufanya uzoe, uwe addicted katika kila kitu,
His work is to make you get addicted to that thing.
kwamba tena imefika jioni ya ibada, wateja wanaanza kusanyika, nipe na hicho, nipe na hicho, nipe na hicho.
Again, the time has come for you to go to the church service. Then the customers start gathering. Give me this, give me that, give me this, give me that.
Unasema ngoja na leo,
And then you say, even today, I will not go to church.
unashangaa na kuwa maisha yako.
And then you are shocked, it becomes your life.
Mungu aliyekufungulia mlango wa baraka wa kufanya biashara anashangaa umeshikwa na roho ya kupenda fedha
So the God who opened for you the door of blessing, of doing business, is surprised at you, that you are caught in by the spirit of love money, and now you worship your business.
kiasi kwamba unaabudu biashara, muda wa kuabudu umeutupa pembeni.
The time to worship God, you have thrown it away.
Kwa unaweza ukaenda ukasema, Baba naomba mtaji.
So you can go and say, Father, I'm asking for the capital.
Unalia kanisani.
You are crying at the church.
Okay, Mungu atakupa.
And God gives you the capital.
Lakini usipojua eneo la soko,
But if you don't know the area of the market,
hawauzi tu unachokiuza kwenye hilo soko,
they don't just sell whatever you are selling only.
In that market, they even sell your soul and your spirits.
wanauza na roho yako, wana uwezo wa kuuza na nafsi yako, wana uwezo wa kuuza na wokovu wako, wana uwezo wa kuuza na msimamo wako, wana uwezo wa kuuza na utakatifu wako, usiwe nao tena kwa sababu ya wewe kuingia eneo lile.
They can sell your soul. They can sell your salvation. They can sell your standing. They can sell your holiness so that you don't have it again because of you entering that area.
Ndio maana unajua namna anasema mhubiri, mpumbavu kazi yake inamchosha
That is why you should know that. It says in the book of Ecclesiastes, the work of the foolish makes him tired because he does not know how to enter the city.
kwa sababu hajui jinsi ya kuingia mjini. Lazima ujue jinsi ya kuingia eneo lolote, iwe ni shule, iwe ni kanisani, iwe ni sokoni.
You must know how to enter any place, whether it's a school, whether it's a church, whether it's the market.
Shetani ameamuru maeneo hayo yawe sehemu ya biashara.
The devil has commanded those places to be places for businesses.
Ora mahasapoka saida bosa. Ni muhimu sana ukajua hilo.
It's very important for you to know that.
Ukisoma Ufunuo
When you read from the book of Revelation,
litahaza pohose na vushakarapayate. Ukisoma Ufunuo,
when you read from the book of Revelation,
katika Ufunuo 18 mstari wa 11, Biblia inasema nao wafanya biashara wa nchi walia na kumwombolezea kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena.
Revelation chapter 18 and verse 11, the Bible says, and the merchants of the earth shall weep and mourn over her, for no man buyeth their merchandise anymore.
Utakuja wakati ambao uamsho utakuja, hapana atakayenunua biashara zao, hapana atakayewauzia.
Time will come whereby revival will come. No one is going to buy their product. No one is going to sell to them.
Hatutauza tena na msimamo yetu, hatutauza tena mili yetu, hatutauza lebo pasa kataya koseketaya.
We are not going to sell again. We will not sell again our bodies. We will not sell again our stands.
Nisikilize, unakuja wakati ambao hii biashara anaifanya shetani, hapana atakayenunua tena, hapana atakayekuwa tayari kuuza tena.
Listen to me. Time is coming that this business that the devil is doing, no one is going to buy it again. No one is going to be ready to do it again.
Pokea neema ya kutoshawishika
Receive the grace not to be convinced by the devil and to enter into the business of the enemy.
na kuingia kwenye biashara ya adui. Hapana anunue bidhaa yao tena, bidhaa ya dhahabu, bidhaa ya fedha, kito cha thamani, lulu, kitani nzuri, nguo ya rangi ya zambarau, halili, nguo nyekundu, kila mti wa udi, kila mti wa chombo na pembe, na kila chombo na mti wa thamani nyingi, shaba, chuma na chamalimali, mdalasini, iliki, uvumba, malihamu, ubani, mvinyo, mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano, ng'ombe na kondoo, farasi na magari, na miili na roho za wanadamu, na miili na roho za wanadamu.
No one buys their products again. The merchandise of gold and silver and precious stones and pearls and fine linen and purple and silk and scarlet and fine wood and all the manner vessels of ivory and all manner vessels of most precious wood and of brass and of iron and of marble and cinnamon and odors and ointments and frankincense and wine and oil and fine flour and wheat and beasts and sheep and horses and chariots and slaves and souls of men and souls and of men.
Wewe unaona ni soko tu, wewe unaona ni shule tu, wewe unaona ni kanisa tu,
You see just the market and a school and just a church only.
wewe unaona tu ni nyumba ya mtu umeenda kufanya kazi.
You just see it's a house of a person you've gone to work.
Kumbe wanaweza wakafanya uuze mwili wako,
You are without knowing they can make you sell your body.
uuze mwili wako kaanguka na babu mwenye nyumba.